Mafia, Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu we.
Hello, welcome again to my YouTube channel. Welcome again. Kama ilivyo ada, hapa huwa tuna discuss mambo mbalimbali kuanzia mambo ya biashara, pia huwa tuna discuss kuhusu fursa. Na leo nilikuwa nataka tu discuss kuhusu fursa. Tuendelee na discussion yetu ambayo nilianza siku chache za nyuma, lakini nilikuwa kidogo na mambo mengi. Ilikuwa ni kuhusu jinsi gani unaweza kujiajiri ukiwa huna hela kabisa au ukiwa na mtaji mdogo. Nilikuwa nimeanza na fursa chache kama daycare na nyinginezo. Basi katika mwendelezo huu nataka tuendelee ambapo unaweza ukajiajiri ukiwa huna mtaji kabisa au ukiwa na mtaji kidogo. Naongea na wewe ambaye uko nyumbani, ambaye bado unatafuta kazi, huna ajira. Naongea na wewe ambaye unaangalia jinsi gani ya kuongeza kipato chako. Naongea na wewe ambaye unatamani uwe na another extra income na kulingana na hali halisi. Wanasema huwezi kuwa na income moja, lazima uwe na income mbalimbali. Basi leo nataka tuendelee kuongelea jinsi ambavyo unaweza kujiajiri kwa mtaji mdogo, lakini ukaweza kutengeneza ya uhakika ukiwa nyumbani. Kwa kuna fursa chache katika huu mwendelezo nitaenda kudiscuss ukiwa na mtaji mdogo, lakini pia hata kama huna hela kabisa unaweza kujiajiri. Ngoja nikwambie kitu, sio lazima uajiriwe, unaweza ukajiajiri na ukatengeneza hela nzuri, kipato kikubwa kuliko hata yule ambaye anakaa ofisini asubuhi mpaka saa 10, anarudi nyumbani, anakutana na foleni barabarani na muda mwingi unapotea, lakini mwisho wa mwezi si ajabu anapata milioni mshahara au na zaidi au 800,000. Lakini kumbe unaweza ukaa nyumbani na ukajiajiri, ukajikuta mwisho wa mwezi umetengeneza hela nzuri kuliko ile ambayo mtu mwingine anafanya. Kama ambavyo nimekwisha kusema kwenye video za mwanzo, kama hujaona video ya mwanzo kabisa ambayo nimeanza kudiscuss fursa, naomba angalia video zangu za nyuma, utaona jinsi ambavyo nimediscuss kwamba fursa zinatokana na vitu mbalimbali. Mfano mojawapo ni kuangalia challenge za mahali, angalia matatizo ya sehemu ilipo, unaweza yatatua vipi. Sasa ile njia ya kutatua ile ndio ambayo itakupa fursa, au ndio ambayo unaweza kujipatia wazo la biashara kutokana na challenge. Unaweza kujipatia wazo la biashara kutokana na uhitaji wa watu wa mahali hapo. Unaweza kujipatia wazo la biashara au fursa kutokana na, kwa mfano, siku hizi watu wengi wanatamani kuwa na miili midogo, wapunguze uzito. Hiyo ni new trend, lakini ni trend nzuri ambayo inafanya watu wengi wafikirie kuwa kwa kupitia hiyo new trend unaweza ukatengeneza fursa. Kwa mfano, watu wengi naona saizi wanatengeneza fursa nyingi kwenye mitandao, wanauza vitu vya mazoezi, wanatengeneza diet, wanauzia watu, wanatengeneza smoothie, wanauzia watu na watu wananunua kwa sababu watu wana uhitaji wa kupunguza miili. Hiyo ni challenge ambayo inawakuta watu. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine mtu anaona lazima anunue ili aweze kutimiza kitu chake au haja yake. Kwa hiyo na wewe hapo unakuwa umejipatia fursa. Fursa nyingine unaweza ukazipata kulingana tu na tuseme nini, kama tumesema kuna challenge, kuna trend, new trend, kuna wewe mwenyewe una skills, yani tuseme una ujuzi mbalimbali, na ujuzi unatokana na wewe mwenyewe binafsi au kutokana na shule uliosomea, kozi uliosoma inakupa ujuzi. Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mtu wa IT, kama wewe ni mtu ni nesi au chochote kile ambacho umekisomea, basi angalia ndani ya hicho kitu ulichokisomea jinsi gani kinaweza kikakupa fursa. Lakini fursa unaweza ukaipata pia hata kwa njia ya kipaji. Kipaji ulichonacho pia kinaweza kikakupa fursa. Kwa hiyo kuna watu wana vipaji vingi, hakuna binadamu asiye na kipaji. Ukikosa hiki unapata hiki. Kuna mtu ana kipaji cha kuongea sana, kuna mtu ana kipaji cha muziki, kuna mtu ana kipaji cha kuandika tu, anaandika story nzuri, kuna mtu ana kipaji cha kuremba, kupamba watu, kuna mtu ana kipaji cha anapenda tu kuwa msafi. Hivyo vyote ukivichukua, ukiangalia wewe kipaji chako tu Kinaweza kikakupa fursa au wazo la biashara ambao unaweza ukafanya na ukajikuta umepata hela na ukaachana na hii kulialia kwamba hakuna ajira. Basi tunaendelea na mwendelezo wetu. Fursa nyingine ambayo napenda kudiscuss leo ni makeup artist. Makeup artist ni ile fursa ambayo wasichana wengi au wanaume, yeyote yule ambaye ana kipaji cha kuweza kumpamba mtu akarembeka akapendeza. Hicho tunasema ni kipaji au tuseme ni fursa, na sio lazima uwe na kipaji. Unaweza ukaenda kusomea mahali ukapata hiyo ujuzi wa kuweza kuremba watu wengine. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine wewe unakuwa unatengeneza watu. Siku hizi hiyo imekuwa ni fursa. Kwa mfano, umekaa nyumbani hauna ajira, lakini ukijiangalia kwenye kioo wewe siku zote unaweza kufanya makeup, unaweza kujipaka poda ikakaa, unaweza ukamtengeneza mtu akapendeza. Kwenye pochi yako hukosi lipstick, sijui lip shine, hukosi sijui foundation, sijui nini nini. We, unaweza kusuka watu nywele au kuwabana nywele vizuri. Hiyo yote ni fursa. Kuliko kae nyumbani, basi tumia hiyo fursa yako. Na jinsi ya kufanya ni kwanza kabisa unaanza, siku hizi tumerahisishiwa, dunia imekuwa kidigitali. Kwa hiyo usifanye mchezo, tumia hii kitu inaitwa si mitandao. Usitumie mtandao kwa ajili ya kuweka, tumia mitandao kwa ajili ya kuweka si picha tu, si kwa ajili ya kusoma udaku, si nini, haitakusaidia. Tumia mtandao katika kujitengenezea pesa. Kwa mfano, fanya makeup yako ya sura yako, weka pale. Fanya makeup ya eyebrows, sijui ya lips, sijui ya nini, sijui foundation, sijui highlighter, sijui whatever you do. Weka kwenye mtandao, weka page yako, anzisha page yako, makeup artist labda by Jane au makeup artist au makeup by fulani, au weka page yako yoyote vile utakavyoona, una makeup guru whatever, weka pale. Anza kuweka picha zako za urembo ulizojiremba, unawalemba rafiki zako, umewapaka wanja, umewafanya nini, anza kuweka pale. Kwa hiyo unaweka na contact zako pale, unaambia jamani, kama unahitaji makeup basi nione kwa namba hii. Uweze amini, kwa kadi unavyofanya bidii na kila kitu, kama nilivyosema, kila kitu kinahitaji discipline. Utakiwi leo umepost basi umekaa miezi ndio unakuja post. Hapana, unatakiwa uwe very consistent. Post leo, post kesho, ndivyo unavyojenga jina. Nimeshaona watu wengi wanakuwa na biashara lakini sijui ni ubiza wa kitu gani, anaposti leo then aposti mpaka baada ya miezi 5 wanakusahau. Kuna watu watakuja wengine wengi watachukua ile. Kwa hiyo ina maana wewe biashara ni ushindani, lakini biashara ni consistent, yaani uwe una muendelezo, sio umeposti leo tena huposti mpaka miaka 3 ijayo, haitawezekana. Sawa. Kwa hiyo picha zako, posti picha za marafiki, posti picha za kila mtu, weka pale, weka namba zako za simu, watu wataanza kukucontact, watu wataanza kukuandikia. Utaanza moja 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 mbili tatu. Anza hata kidogo kidogo, sio lazima uposti, si uanze kulemba maharusi, na sio lazima uwe na saluni. Watu wanafikiria tukiwa makeup artist lazima uwe na saluni. Hapana, fanyia kuanzia nyumbani. Mtu akitaka kulemba, beba pochi yako, weka lipstick yako, makeup zako weka, chukua bodaboda, nenda mfate kule aliko, kampambe. Siku hizi watu wanapenda sana makeup, siku hizi watu wanapenda makeup, wanapenda sana kuna photoshoot kila siku, mtu akijisikia leo anafanya photoshoot. Siku hizi watu wanafanya makeup kwenye sijui nini, kila kitu kwenye birthday, kwenye nini, kuna vipaimara vya watoto, ujue jinsi ya kuwalemba pia watoto. Kwa hiyo fanya hivyo, sio lazima uwe na saluni, anza kwenda polepole, wakikuita posti, waambie. Ukishampamba mteja muombe kama ana uwezo, kama anakubali muombe kama anaweza nikakuweka picha yako kwenye peji yangu, lakini akisema hataki pia unatakiwa uheshimu wateja. Lakini anza kuposti kazi zako kidogo kidogo, basi watu wataanza kuja, utaanza kupanda dau kutoka kwenye kipaimara, kutoka kwenye birthday, kuwapamba watu wa birthday, mpaka kwenye send off, mpaka kwenye kitchen party, mpaka kwenye harusi, na unajenga jina consistent na discipline. Tatizo kubwa la wafanyabiashara au wajasiriamali pia wengi hawana discipline, hawana ile heshima kwa wateja. Umeona? Akishaanza kuwa na jina tayari anaanza kujisikia, anaanza kuona nimeshapata, lakini sio kweli. Sasa kama wewe una vishi ngapi tu hapo tayari unajiona, unaanza kujitutumua, kujifanya tayari unaanza kuwajibu nyodo wateja.
Wateja bwana, haya kina Bill Gates, akina nani au matajiri wa dunia wangekuwa wanajitutumua, wangekuwa hapo walipo na wana mabilioni ya pesa. Kwa hiyo mjasiriamali, please, unatakiwa kuwa na discipline, unatakiwa kuheshimu wateja. Mteja kwako ni mfalme, wanyenyekee, na ndo hivyo, fanya kazi kwa bidii. Kama unaona bado hujawa makeup artist mzuri, hujaweza kufanya vizuri, nenda tafuta course. Naona siku hizi kuna ma makeup guru wengi Tanzania ambao wanatangaza makeup classes. Nenda attend classes, ongeza ujuzi wako, urudi tena, fanya kazi, fanya kazi. Baada ya muda utajenga jina lako, unaona? Na ukishajenga hilo jina, tayari jina pekee linaanza kukupa hela mjini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta, kwa sababu mimi nilisikiliza watu wanaanzia kwenye nani makeup, mtu mmoja anaweza akalipisha 50,000, lakini siku hizi kuna watu mpaka unalipa laki, 200,000 kwenye maharusi. Kwa hiyo imagine umepamba watu wangapi kwa mwezi, una shilingi ngapi eh? Kwa wiki ukitengeneza sijui laki ngapi, sijui 700,000, 800,000, kwa mwezi una shilingi ngapi? Kwa hiyo unajikuta yani hata mwisho wa siku hutaki tena hata kuajiriwa, kwa sababu you have a lot of money and a lot of customers. Ni discipline, ni jinsi ya kujiweka, na kikubwa zaidi ni kuwaheshimu wateja. Lakini pia katika kitabu changu hizi fursa nazidiscuss kutoka kwenye kitabu changu. Kwa hiyo kama unapenda kununua kitabu, please contact me, pata kitabu, nakala ni 10,000 tu. Utasoma fursa nyingi sana humu ndani ambazo nimezipambanua vizuri tena kwa lugha ya Kiswahili chepesi ambacho unaweza ukaelewa. Nimesema kwenye hicho kitabu nimejaribu kuelezea kwamba sio tu uwe makeup artist kwa mfano ukalizika hapo. Kutoka hapo unatakiwa kujiendeleza sasa. Unatakiwa kufikiria kutoka hapa nifanye nini? Kama mimi napamba sana maharusi, why not nisiongeze nguo za harusi? Why not nisiongeze decoration za maharusi, kwa mfano eleni, sijui zile nini tiara, sijui shanga, sijui vitu gani. Kwa hiyo unajitanua kutoka kwenye kupamba, unakuwa unajitanua, unakuwa a big empire. Mwisho wa siku unakuwa ni mtu mwenye kutengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa hivyo ndo unavyojiajiri. Ulikuwa huna kitu kabisa, kutoka kwenye zero mpaka kuwafata watu majumbani au kwenye shughuli, ukaenda na bodaboda. Mwisho wa siku ukawa na sehemu yako, ukaajiri na wasichana au ukaajiri na vijana wengi ambao watakusaidia, na ukajikuta unakuwa empire kutoka kwenye makeup artist mmoja mpaka unakuwa na empire yako. Baadaye mwenyewe ukikaa vizuri, unaanza kutengeneza vitu vyako, ndo watu wanavyofanya. Unaanza kutoka na line zako, unaanza kutoka na sijui lashes, unaanza na wewe kutengeneza sijui lipstick, unaanza kutengeneza sijui nini hizo nini foundation. Ndivyo ma makeup guru wanavyofanya. Kuna watu wanajiita makeup guru. Kwa hiyo walianza kama makeup artist, sasa hizi ni watu wenye ma empire, wenye makeup line. Ni discipline, ni kuwajali wateja, kujifunza zaidi na kuendelea. Kwa hiyo nadhani tumeelewana. Kama una kipaji au unapenda makeup, that is a fursa, ni fursa kubwa sana, iangalie kwa jicho pana, nielewa. Wale makeup artists natakia kila la heri. You have everything, you don't need million to start a business. Uhitaji milioni, unahitaji kipaji, unahitaji kujifunza, unahitaji kuheshimu wateja. That's it. Natakia all the best. Bye bye.